ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na pia namtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia natakia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala masahaba zake wote waliomfuata katika njia yake na wote ambao wanafuata njia ya wema waliotangulia mpaka siku ya Kiyama. Watukufu wa Islamu, tuko katika masiku matukufu mno, miongoni mwa masiku ambayo jua linachomoza ndani ya masiku hayo. Basi masiku 10 haya ni masiku bora na yenye thamani kubwa zaidi kuliko masiku yote mengine. Kumi hili la mfunguo tatu, kumi la kwanza ni bora zaidi kuliko hata kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Hapa ndani kuna mambo mazito mno ambayo Muislamu akighafilika nayo atakuwa amekosa faida kubwa mno, kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walfajri wa layalin ashri. Allah subhanahu wa ta'ala huapa kwa anachokitaka. Sisi ndio ambao haturuhusiwi kuapa kwa tunachokitaka, tutatakiwa kumwapia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye anaapa kwa anachokitaka. Akitaka anaapa kwa nyakati, kwa mahali, kama anavyotaka mwenyewe. Yafal ma yurid, anafanya anayoyataka. Sasa anasema walfajir, akiapa kwa zama maarufu za alfajir, alafu akasema walayali na ashiri, na pia naapa kwa masiku 10 ambao ni masiku 10 ya mfunguo tatu, haya kumi la kwanza la Zulhijja. Hapa kuna mambo mazito mno ndugu zanguni. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, ma min ayamin al'amalu salih ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo mtu akifanya amali yoyote nzuri inapendeka zaidi mbele ya Allah kuliko inayofanywa katika haya masiku 10. Maswahaba waliokuwepo wakashangaa sana na habari kama hiyo, wakauliza wal jihadi fi sabilillah wala jihadi fi sabilillah, ne hata jihadi katika dini ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal jihadi fi sabilillah, na pia hata kupigana jihadi katika dini ya Allah. Illa rajulun kharaja huwa binafsihi wa malihi wa lam yarji bihima shay'an, yani ila mtu ambaye ametoka yeye mwenyewe kwenda kupigana jihadi na mali yake kenda mwenyewe, halafu hakuna kilichorudi katika hivyo, kwa maana yeye kaangamia huko huko, kafia huko huko, kafa shahidi, halafu na mali yake aliyobeba ilikiishia huko huko katika uwanja wa jihadi. Ndio ambaye anaweza kumpita mtu mwenye kufanya matendo mazuri katika haya masiku 10. Fala tadhlimu bihima fihinna anfusakum, msidhulumu katika masiku haya nafsi zenu, kama ambavyo kuwa huu katika miezi mitukufu minne Allah aliyoieleza akituhimiza ndani yake kwamba tusidhulumu nafsi zetu katika miezi hiyo minne, pamoja na kwamba kudhulumu nafsi ni haramu katika masiku mengine yote, lakini hapa mahimizo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, Matendo mazuri katika masiku haya ni bora zaidi na anapendeka zaidi na ana thawabu kubwa zaidi kuliko hata mtu anayefanya jihadi, isipokuwa kama tulivyoeleza. Miongoni mwa mambo ambayo yanapatikana ndani ya siku hii ni masiku haya ni yaumu Arafa, siku ya Arafa. Siku ya Arafa, ndugu zanguni, ni siku hii ya leo, ambayo siku hii kunafanyika ibada kubwa mno katika viwanja vya Arafa huko Makka. Na limadha sumia hadha yaum Arafa? Kwa nini hii siku imeitwa Arafa, yaumu Arafa? Kwa nini? Hunaka aqwalu, kuna kauli mbalimbali za wanazuoni. Kuna moja inasema lianna fihi yataarafuna nas, kwa sababu ndani yake watu hujuana, wale watu wanaokusanyika pale, basi watu hujuana. Kuna kauli inasema lianna Jibril kana yushahidu Ibrahim manasika alhajj, kwa sababu Ibrahim alikuwa anamfundisha nani? Jibril kana yualimu Ibrahim sha'air alhajj, alikuwa anamfundisha Ibrahim nabii nani? Jibril alayhi salam alikuwa anakuja yatufu maa Ibrahim wa yuallimuhu mashahida alhajj, alikuwa anatufu naye sehemu zile, sehemu mbalimbali akimfundisha haji inavyokuwa. Sasa akafika pale akamwambia, hal arafta, hal arafta, je, umefahamu? Umefahamu? Nabii Ibrahim akisema araftu, araftu, ikaitwa Arafa. Moja katika kauli. Na kauli nyingine kwamba baada ya Nabii Adam na Hawa kushushwa katika hii ardhi, wakapoteana, basi walikuja kujuana pale, ndio pakaitwa Arafa. Yani Arafa Kiarabu ni kwamba amejua. Kwa hiyo hizi ni kauli. Almuhimu, hili jina halitotupunguzia chochote, bali ni kuzidisha tu ufahamu. Sasa hii siku ya leo ni siku ambayo wanasimama mahujaji, na ni siku ambayo wakisimama mahujaji ni sunna kwa watu walio ambao sio katika mahujaji, walio nje ya pale, hata walio Maka lakini hawakushiriki katika hija, ni sunna kwao kufunga somu. Somu hii ni somu ambayo ina uzito mkubwa mno, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba somu yaumi Arafa yukaffiru sanata ma qablaha wa sanata ma ba'daha. Hii somu ya Arafa mtu akifunga hufutiwa madhambi yake yaliyopita ya mwaka mzima, na pia hufutiwa madhambi yake ya mwaka mzima ujao, miaka miwili. Yukaffiru sanatain, inafuta madhambi ya miaka miwili. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie somu hii na atufutie hayo madhambi ya miaka miwili, sababu sisi ni wahitaji mno wa msamaha wa Allah. Kwa hiyo hii ni siku muhimu mno ndugu zanguni, na baada ya siku hii basi siku inayofuata ni siku ya Idi ambayo ni siku ya kesho. Ulimwengu mzima umeafikiana kwamba inapofika mfungo tatu, basi tarehe ya lile tukio isikilizwe kutoka katika sehemu ya lile tukio. Wewe huwezi kuhesabu tarehe zako huku ukakataa tarehe ya Maka kwa kudai kwamba sisi huku kwetu ni hivi. Sijui unahesabu hivyo kwa haji gani au kwa hija gani ambayo huku unaifanya wewe na Arafa gani ambayo unaifanya huku, kiasi kwamba inafikia hatua mtu anakwepa thawabu nzito zenye ambazo hazipatikani katika mwaka mzima. Somo kama hii mtu hawezi kuipata katika mahali pengine popote. Sasa unapokwepa ukadai kwamba mimi nina tarehe yangu, wallahi hii ni jambo la kusikitisha. Imekubalika, maulama wote wamekubaliana kwamba wenye kutegemewa kwamba ikifika mfungo tatu tarehe iwe ni ya Maka, kwa sababu ndio penye kufanyika ile tukio. Huwezi kuhesabia huku. Wale ndio wenye kutoa tarehe kwamba leo ni tarehe kadhaa, kwa sababu tukio lafanyikia pale. Sasa huku hatuna chetu sisi kusema kwamba sisi huku kwetu leo ni mwezi 8. Hapana, huku ni kukosa faida nyingi, ni sababu ya kukosa faida nyingi. Hivi kwa mtu ambaye hajafunga siku hii ya leo, wallahi ajua amekosa faida kubwa sana, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe mwaka ujao aweze kuifunga. Kikosa hii umekosa faida kubwa sana. Na siku ya baada ya Arafa ni siku ya Idi, ambayo ni siku yaumu nahar, siku ya kuchinja, ambayo ni siku ya kesho. Ndani yake kuna mambo mazito.
Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kadhalika, waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Kama hivyo mwenye kuadhimisha ibada za Allah alizoziweka kama ibada ya kuchinja na ibada, yani mashairi ni zile alama maalum, ni vitambulisho maalum katika Uislamu kwamba hapa pafanywe hivi, pafanywe hivi, ambavyo ni miongoni mwa ibada. Mwenye kuziadhimisha zile akazifanya kama vile inavyotakiwa, basi huo ni uchaji Mungu mkubwa mtu anaopata katika moyo wake, ni uchaji Mungu mkubwa. Na miongoni mwa mambo ambayo yanapatikana ndani ya siku ya Nahar ni kuchinja. Ndugu zanguni, habari ya kuchinja ni nzito mno, ni nzito mno. Kama ilikuwa haijagonga katika moyo wako habari ya kuchinja, basi sikiliza maneno haya, halafu fanya bidii kama Allah amekuruzuku ukatafute mnyama wa kumchinja, kama ulikuwa hujafahamu. Na kama ulikuwa unafahamu unapuuza, waona ni ibada za kawaida, basi ukitoka hapa fanya bidii zako zote, na ukikosa siku ya kesho chinja kesho kutwa, ukikosa kesho kutwa chinja siku ifuatayo, bado utapata thawabu. Lakini ukikosa hii utakuwa umepata hasara iliyokuwa kubwa. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada ambazo zamkurubisha mtu sana mbele yake ni habari ya kuchinja. Habari ya kuchinja, mtu anapochinja anakuwa karibu zaidi ya Allah, na ndio maana anayechinja kwa asiyekuwa Allah anakuwa mbali zaidi na Allah, kwa sababu hii ni katika kurubati kubwa mno. Mtu anapochinja, anapomwaga damu kwa ajili ya Allah anapata thawabu nyingi mno kama tutakavyoeleza. Na ndio maana mtu akichinja kwa asiyekuwa Allah, adhabhu lighairi llahi, kuchinja kwa asiyekuwa Allah, yaani ukimchinjia, ukichinja sehemu yoyote sio kwamba unachinja kwa kutafuta radhi za Allah, bali una makusudio mengine kama vile kuchinja kwa ajili ya mizimu. Wanyama wangapi wanachinjwa humu kwa ajili ya mizimu? La tuaddu wala tuhsa. Kuna baadhi ya sehemu, sijui kwamba sehemu hizi, sehemu huku kwetu vitu hivi vinapatikana, lakini kila watu wana namna yao ya kufanya. Kule Tanga baadhi ya vitongoji vya kando kando, na si vya kando, hata pale pale, akifa mtu kutoka mbali akiletwa mpaka kwanza pachinjwe mnyama kwenye mlango wake au kwenye ile lango la kwenda kuingizia, yani uwanja ule kwenda kuzika, kuna wazee maalum wako pale, ukifika huingizi maiti mpaka uchinje pale. Hiyo miongoni mwa mila zao. Na sisi huku tuna mila zetu za Wasambaa, mila za mizimu, ambapo watu huchinja. Kuna matambiko mbalimbali ambayo watu huchinja. Kuna majini watu huchinja, kuna ramli. Kuna watu ambao akienda kupiga ramli, ramli huitishwa kuku, akaenda akachinjwa. Kuna mambo tofauti tofauti ambayo Wasambaa wanachinja. Mtu atakayechinja mnyama akatoa damu ya mnyama, hata kama iwe ni inzi, lakini umemkusudia asiyekuwa Allah, huyu anakutoa katika Uislamu. Man dhabaha bighairi llahi fakad kharaja min al-milla, mtu mwenye kuchinja kwa asiyekuwa Allah anakuwa ameshatoka katika dini. Kama ambavyo mtu akichinja kwa ajili ya Allah anakuwa karibu zaidi na Allah. Sasa hebu tutahadhari haya mambo ambayo yanatutisha sisi hapa duniani, mambo ya vitigo haya ambayo watu wanayaabudu na kuyaogopa kuliko kila kitu, na hata watu walioko katika swafu za misikiti za swala katika misikiti mbalimbali, si huu tu, bado kuna mashehe na walimu Wanaitwa walimu, lakini mambo ya mila wanayo, wanayamini. Hapa naweza kuwa nazungumza, mtu anakuambia ni mtoto tu yule, hajajua kitu au hayajampata. Ndivyo watu walivyo, kwamba huyu hayajampata, mbona shekhe fulani kapatwa na kitu kadhaa, kafanya kitu fulani ndio akapona. Hizi ndio hoja ambazo zinatumika, lakini hayo yote ni kwa ajili ya kuogopa dunia, kwamba mtu asije akaharibikiwa hapa duniani, dunia ambayo ni ya kupita, yamtoa katika Uislamu. Yeye haogopi kwa kudai kwamba mila inaua, lakini dini haiui. Kwa maana wewe ukifanya hivyo hufi. Ukichinja mnyama kwa ajili ya Allah na ukichinja mnyama kwa ajili ya tambiko, basi unapokosea kumchinjia Allah huna madhara, lakini ukiacha kumchinjia huyo tambiko huyo, wewe unakufa. Sijui ukifa unaenda wapi? Kufa kwenyewe sijui anaenda wapi, sijui kuna njia maalum ambao wale mizimu na matambiko na vitigo wamepanga kwamba mwenye kufa kwa njia yetu anakwenda sehemu fulani, lakini wamepanga mwenye kufa katika njia yao anakwenda motoni, mwenye kufa katika njia hiyo anakwenda motoni. Wao njia yao ni ya motoni, lakini mwenye kufa kwa ajili ya Allah yeye anakwenda peponi. Sasa hawa wanyama wenye kuchinjwa, ndugu zanguni, wanawatoa watu katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha sehemu mbalimbali wanyama wachinjwe. Miongoni mwa hiyo ni kesho, siku ya kuchinja kesho kwa mahujaji na watu waliokuwa huku. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanalahu taqwa minkum. Sio kwamba zile nyama mkichinja zinamfikia Allah, kwamba Allah anapenda nyama za kukaanga au mishkaki au supu au ile damu basi anafurahia ikifika kwake. La, haizimfikii nyama zake wala damu yake, lakini ni uchamungu unaopatikana kutokana na nyoyo zenu, kutokana na huko kuchinja. Unachinja kwa ajili ya nini? Yaani mnyama ni ule ule, mbuzi ni ule ule, kondoo ni ule ule, au ng'ombe au ngamia, kisu ni kile kile, unaona eh? Halafu ni wewe wewe unachinja pale, moyoni ndio panaangaliwa unachinja kwa ajili ya nini, umenuia nini pale. Innama al-a'malu binniyat, amali yoyote huzingatiwa kile mtu alichokusudia moyoni. Wa innama likulli mri'in ma nawa, si hivyo tu, bali kila mtu anapofanya amali yoyote ana nia fulani. Sasa hebu angalia, tendo ni lile lile, kama kuoga. Mtu anaweza kuoga, anaoga kwa ajili ya ada tu, unaona eh? Kutoa majasho na nini, hajanuia kuoga maalum. Mtu anaweza kunawa, kapiga mswaki vizuri, halafu akanawa viganja vya mikono na akanawa uso na miguu na kila kitu, njia ile ile kama ya kutawadha, lakini hajanuia kwamba anakusudia udhu. Ile inakuwa tofauti na ibada. Kwa hiyo mnyama ni ule ule, lakini hebu angalia unapotia nia kwa ajili ya Allah kitu unachopata, na unapotia kinyume cha Allah nia, angalia mambo gani unayapata. Sasa hebu tutahadhari sana ndugu zanguni, hasa ndugu zanguni sisi Wasambaa. Wallahi mambo tunayoyafanya ya kuchinja katika sehemu mbalimbali kwa kinachosingiziwa kwamba kuna madhara, haya mambo yanapeleka mbali mno. Nenda katika familia uangalie, kila watu wana mambo yao, kila watu wana mambo yao. Ikifika tarehe fulani wanakusanyana, wanachinja mnyama, wanafanya hivi na hivi na hivi. Hii ni hatari inatoa kabisa katika Uislamu. Hivyo hivyo kama ambavyo kuchinja kwa muweka, akichinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah kuna muweka mtu mbali na Allah, akichinja kwa ajili ya Allah kwa mkurubisha mtu na Allah katika kiwango ambacho ni kikubwa mno. Ukiambiwa huwezi kuamini. Lakini kabla sijataja yale ninayoyataja, zile thawabu na nini, kuanzia sasa hivi kama ulikuwa na mbuzi umemficha, wategemea huyu mbuzi wangu huyu bwana huyu sijui ni wa nini, hebu badilisha nia yako, nenda kamchinje. Kama una pesa na mbuzi anauzwa pahali au ng'ombe au kondoo, kulingana na uwezo wako, kamtafute umchinje. Wallahi unayoyapata katika kuchinja huwezi kuyapata katika sehemu nyingine yoyote.
Katika ibada nyingine. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam wabillahi tawfiq. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu Islamu, nakuhusieni tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bila kusahau nafsi yangu. Kama tulivyosema, tuko katika siku ya Arafa, siku ambayo mahujaji wanakusanyika katika viwanja hivyo na kutoa hutuba mbalimbali, na hili si kwamba ni la mwanzo kwao, bali Mtume ndiye alifanya mwanzo. Siku hiyo alikusanya maswahaba wengi na yeye mwenyewe akatoa hutuba mbalimbali ambazo ni misingi mikubwa ya Uislamu, hutuba zile mpaka leo. Ndugu zanguni, leo ni siku ya Arafa na kesho ni siku ya Idi, Idi ambayo imepewa jina la Idi al-Udhiya au Idi al-Adha, kwa maana Idi ya kutekeleza kuchinja. Ile inaitwa Idul Fitri, ni Idi ya fitri, kwa maana ni Idi ya kula. Kula vipi? Kwa sababu mwezi mzima tumefunga, sasa siku ile ndio tunakula, na ndio maana siku ile ni sunna asubuhi kabla ya kwenda kuswali kiwanjani huo umekula kitu. Ama Idul Adha hii ni sunna kwa kesho usile kitu, usile kitu mpaka umalize kuswali. Na ndio maana katika taratibu Idi hii tutaichelewesha, tutaiwahi zaidi kuliko Idi al-Fitri. Idi al-Fitri tutachelewesha ili watu waweze kutoa fitri, zakatul fitri, kwa sababu ukichelewesha zakatul fitri mpaka baada ya swala haitu zakatul fitri, inaitwa sadaka kama sadaka nyingine. Na Idi hii yatakiwa sisi tuwahi mapema, kwa sababu twaenda na saumu. Usile kitu asubuhi mpaka umalize kuswali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aishafungua kwa kula kipande cha nyama cha ule mnyama aliyemchinja au tende. Kwa hiyo tutatakiwa kuwahi tuswali mapema, halafu tukachinje asubuhi, tusile kwanza. Sasa ni zipi miongoni tu mwa faida za kuchinja? Miongoni mwa faida za kuchinja, ndugu zanguni, mchinjaji yani yughfaru lahu ma taqaddama min au jamia dhunubihi, husamehewa madhambi yake yote, min awali qatrati dami, kuanzia damu, tone la kwanza la damu tu lenye kutoka katika yule mnyama pale anapomchinja, au amechinja mwenyewe kwa mkono wake au amemwakilisha mtu, lile tone la kwanza la damu likidondoka katika ardhi, amemchinja kwa ajili ya Allah, siku ya kesho hufutiwa madhambi yake yote yote. La kwanza tu, sio la pili wala la tatu wala la nne. Nani asiyependa msamaha wa Allah? Nani ambaye anajiaminisha ana amani mbele ya Allah kwamba uko salama? Nani ambaye anaamini hana madhambi? Kuna unayojua na usiyojua. Tone la kwanza la damu, wewe hufutiwa madhambi yako yote. Sasa yakitoka matone 20, madhambi yashafutwa katika tone la kwanza, unapandishwa daraja ya hali ya juu sana kutokana na damu ile inayodondoka. Halafu jambo la pili, yuktabu lahu bikulli sha'ra hasana, huandikiwa kwa kila unywele mmoja wa yule mnyama thawabu moja na hufutiwa dhambi moja. Yule mnyama yule unayemchinja, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, ana nywele ngapi? Kila unywele mmoja wewe huandikiwa jema moja. Halafu umekaa asema, ah, bana huyu mbuzi wangu huyu, huyu mbuzi wangu huyu bana, huyu ng'ombe wangu huyu, ah, bana hizi pesa zangu hizi sina nafasi ya kuchinja safari hii, mambo yangu magumu. Ndugu zanguni, unapofahamu hili, wallahi wa billahi, labda uwe huna, lakini mtu ambaye ana kitu mfukoni au ana wanyama kule nyumbani akaacha kuchinja kwa ajili ya sababu nyingine yoyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Kila familia ni wajibu wake kuchinja, yani kila kaya, kila nyumba, kila mtu kwenye familia yake lazima pachinjwe kwa mwenye uwezo. Anasema hivi, yule ambaye ana uwezo na hajachinja asihudhurie katika mswala wetu. Angalia target hiyo kali ya Mtume. Yule ambaye ana uwezo wa kuchinja na hakuchinja, basi hata kuswali asije kuswali na sisi. Hebu chukulia kuna uzito kiasi gani juu ya jambo hili. Ikiwa unaambiwa hata kuswali kwenye mswala wetu usije kwa ajili wewe una uwezo wa kuchinja hukuchinja. Kwa nini Mtume anaweka mahimizo kama haya? Ni ili watu wachinje kutokana na zile thawabu. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yeye ni harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, ni mwenye pupa ya hali ya juu juu yenu nyinyi, kwa waumini ni mwenye huruma za hali ya juu. Yani ataka kila mtu apate thawabu, kila mtu apate thawabu kutokana na nini? Na ibada ile. Sasa mpaka anaweka maneno makali ili watu wajue kwamba hapa kuna uzito mkubwa, waweze kuitekeleza. Kila unywele mmoja unaandikiwa thawabu na kufutiwa dhambi. Tone la kwanza la damu likidondoka pale, unafutiwa madhambi yako yote. Bado hujagawa nyama kwa kulisha familia yako na majirani, pengine mayatima na maskini. Je, ukichinja ng'ombe ana damu kiasi gani? Maana kuna wengine wana ng'ombe nyumbani kwao, lakini anataka ng'ombe yule aiuze kwa ajili ya biashara, kwamba anasubiri akuwe awauzie wachinja nyama ili apate pesa. Pengine kuna watu wana ng'ombe kubwa, lakini anataka achinje siku akifa, ndio yake isiliwe kikiwa. Anaagiza kabisa, bwana, usiye nkifa ndio yangu sikunde ishie kikiwa, yule mwenyewe jankamba kuija ichinjwe ile, yani hapati chochote. Lakini sasa hivi thawabu ziko juu juu, anazikwepa. Ndugu zanguni, kila mmoja atie azma ya kuchinja. Kama si mwaka huu imekupita, tia azma ya kuchinja mwaka ujao. Nafanya kama wanavyofanya baadhi ya Waislamu huko bara Hindi. Kila wakati tunazungumza habari kama hiyo. Watoto kule, hata watoto wadogo huwa wanatengenezewa vibubu vyao na baba. Kila siku baba akitoka kazini huko amekimbiza kimbiza, ana shilingi 5 au 10 anampa, nenda katumbukize pale. Kila siku anatumbukiza, anatumbukiza mwaka mzima, siku karibu 360. Siku ile mwezi huu ukifika, anaambiwa nenda kafungue. Akifungua anakuta kuna pesa ya kununua mbuzi, anambia nenda kanunua. Kila mtu anachinja. Na ikiwa utajua thamani na thawabu na uzito wa ibada hii, utaanza kuweka leo. Kitu ambacho kinatuumiza sisi ni kutegemea mipango yangu, maana itakuwa mizuri mwezi huo, eti mpaka upate pesa mwezi huo huo ndio ukanunue. Sasa mwezi unafika, mipango haikwenda vizuri, matokeo yake unaona tu ibada inapita hivi. Hili jambo kwa sababu jambo zito, hebu jaribu kulipangia mwaka mzima kulingana na hali yako, kipato chako. Lipangie mwaka mzima kwamba bwana, mimi sasa kuanzia leo nachukua azma tena, sitaki mbuzi wawili wala watatu, nataka ng'ombe au mbuzi 10, wote unachinja kwa ajili ya Allah, unapata daraja ya hali ya juu mbele ya Allah. Na mmoja juzi aliniuliza swali juu ya kwamba je, kuna mtu anaweza kushiriki, watu wanaweza kushiriki katika mnyama mmoja? Nikauliza na mimi kwa wanazuoni kwenye fatawa za maulama wakubwa, nikakuta kwamba kwa mbuzi hakuna kushiriki, hakuna kushirikiana ndani ya mbuzi wala kondoo, lakini ng'ombe waweza kushirikiana na ngamia. Ng'ombe wanaweza kushirikiana watu 7, wakamchinja watu 7 kapata thawabu, lakini mbuzi hapana. Na thawabu ambazo zapatikana kwa kuchinja ni kwa wanyama hawa wanne. Sio ukachinja kuku, hata kama jogoo mkubwa kiasi gani, hashiki nafasi ya katika hivi vichinjwa. Ni ng'ombe, ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo ndiye ambaye mtu akichinja kwa ajili ya jambo hili anapata thawabu. Kichinja kuku ni kitoweo tu, lakini kwa ajili ya ibada ni hawa wanyama wanne. Na wanyama wenyewe Jaribu kuchagua wale waliokuwa bora. Sichague yule ambaye anaugua ugua katika zizi kwamba bwana huyu naona hata hawezi kumaliza miezi miwili, acha nimtoe. La, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Hizo huo wema ambao ni pepo hamwezi kuupata mpaka mtoe katika vile vitu vizuri zaidi ndani ya mali yenu. Nakumbuka kisa cha watoto wawili wa Nabii Adam. Mmoja akatoa kondoo mzuri sana aliyenona katika zizi lake ambaye ndiye mzuri zaidi, na mwingine akatoa mbegu, yani mahindi au punje au nafaka ile ya mwisho zaidi ambayo ndio katika za hali ya chini. Yule aliyetoa kondoo akakubaliwa, na aliyetoa zile nafaka za hali ya chini akawa hakukubaliwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala huwa aljamal wa yuhibbu aljamal, ni mzuri na anapenda vizuri. Anapenda mtu akitoa sadaka atoe katika vile vitu anavyovipenda kumpa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo habari ndio hiyo ndugu zanguni, kila mtu ajitahidi achinje, kila mtu ajitahidi afunge. Kama hujafunga mwaka huu na hujawahi mwaka huu kuchinja, hujajiandaa, lakini hebu tia azma ya mwaka ujao kwamba ibada hii mimi nitaifanya leo, hiyo mwisho wa kuikosa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول.